Tunaita serikali za mitaa, yani wanaokaa kujadili ni madiwani na mbunge, alafu madiwani wenyewe wote wa CCM. Hivi mnafikiri kuna mtu atawapa umbea kwamba hizi hela za miezi mitatu iliyopita tumepiga? Wakigawana kwenye kikao, nani atawapa umbea? Hebu niambieni wana Mtwango, nani atawapa umbea? Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu, sheria inasema kila baada ya miezi mitatu tunatakiwa tupate 10% kwa ajili ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Ni mkopo usio na riba. Sikilizeni, najua mnapambana na vikundi toka mwaka jana. Msijifiche hapa. Hamjajisajili kwenye vikundi vya kuomba hela za halmashauri, mama zangu. Sikilizeni, pesa zile kwa sababu mmekosa watu wa kuwasemea, wanakaa kihuni. Hivi kile kikundi cha twende zetu kile yupo nani? Mama Neema, Mama Amina, Mama Rehema. Wale wapinzani wale wanawaweka chini. Wanaangalia kikundi cha Twitangage, yupo Mama Loida, ni nini mnaita balozi? Hao wapeni. Tunahitaji watu watakaosema fedha hizi ni kodi za Watanzania, zinatakiwa zitoke kila baada ya miezi mitatu na sio fedha za CCM. Yaani tumegeuka ni watumwa wa fedha zetu. Hilo ndo tatizo. Hawa mnaoona wamepiga suti hao, mshahara wao ni shilingi 800,000. Makato wanayokatwa, wana kitu kinaitwa 18% VAT tunaita. Kuna service levy wanaita. Kuna vikodi kama vinne, wao wanajua kwa sababu wapo kazini, hawawezi kutikisa vichwa. Wanakatwa hapo, wanapokea shilingi 500,000. Askari wa nchi hii ambaye kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni sheria yake inasema awe kazini. Unafikiri atajenga nyumba huyu? Atasubiri mpaka astaafu, amechoka, akipewa kiinua mgongo ndo akajenga nyumba. Ndani ya miaka miwili amekufa kwa stress. Huo ndio ukweli. Nataka niwaambie mabalozi wa Makamba, wa Mtwango, tumepata habari zenu. Mnaitwa kwenye vikao vya ndani, mnaambiwa hakikisha wale wa kwenye mtaa wako unaenda nao siku ya kupiga kura. Ni wataarifu mabalozi wa Makambako, nyinyi ni baba zangu, nyinyi ni mama zangu. Sheria ya uchaguzi wa nchi hii inasema mtu, na walivyo wajanja CCM, sheria nyingine zote wameweka Kiingereza, ila sheria ya uchaguzi wamefafanua ili iwasaidie na mabalozi. Umeona walivyo wajanja? Tunahitaji wabunge watakaoenda bungeni kama Sovelo, watakaosema kama mmeweza kubadilisha sheria ya uchaguzi kuwa ya Kiingereza, ya Kiswahili, na kanuni zake mkaweka Kiswahili, mkawapa mabalozi, tunataka sheria zote za nchi hii zikawa Kiswahili ili Watanzania wajue haki zao. Tumechoka kutuma madiwani wanaoenda bungeni kusaini mikataba ya Kiingereza wakati Kiingereza chenyewe tulikosa ada kwa sababu ya maisha magumu. Mmenielewa na Mtwango? Sikilizeni. Mabalozi wamekuwa wakituumiza sana. Mimi naomba nitumie lugha ya upole. Mabalozi, nyinyi mnanunua vitu kama tunavyonunua sisi. Mbolea mnapigwa kama tunavyopigwa sisi. Viazi saizi shilingi 15,000. Mahindi milango imefungwa. Mahindi bei ndogo, hamna kwa kuuza. Sikilizeni. Ukifika kwenye karatasi ya kupiga kura Oktoba 19, sema ya Mungu wangu, nimekusaliti kwa miaka 60 ya uhuru. Toka Nyerere alivyotupa uhuru, nimekuwa mtumwa wa Chama cha Mapinduzi. Nasema kwa sababu mabalozi wengi ni wazee. Kwa hiyo wewe balozi sema hivi, Mungu wangu, sitaki kufa nikiwa na hii dhambi. Nimetumikia dhambi hii ya kuiba uchaguzi kwa miaka 60. Sasa Mungu, kwa sababu nakaribia kufa, naomba unisamehe. Leo nataka nipige kura ya ukombozi. Nataka nikatae hii hali ya mateso.
Ya sita kwa madini. Yaani hapo Makete tuna madini, ukienda Ludewa tuna madini. Sheria ya madini inasema wanufaika wa kwanza ni wa mkoa husika. Nyela yangu muwe na manufaiko kwa madini. Sasa hivi mmejaza ajali hapa. Makaa ya mawe yanasombwa. Utajiri wa watu wa nyanda za juu kusini unasombwa. Alafu nyinyi mmekaa pale. Ili lori la makaa kama yawe lila liluta. Ili lori lila lihele lisila lingi na lilingi na lilingi kala kahele. Sikilizeni. Utajiri wa makaa ya mawe, utajiri wa madini Makete, utajiri wa madini na makaa ya mawe Ludewa ni utajiri wa mkoa wa Njombe. Tunahitaji mbunge atakayesema madini ya Ludewa, madini ya Makete na madini ya Songea ambayo hizo tunaziita nyanda za juu kusini yamenufaisha vipi ndugu zetu wa Mtwango? Nyinyi kazi yenu ni kupokea watu wenu waliokufa kwa ajali. Magari mengi, barabara ndogo. Kwani mimi mwongo? Mnaua watu kila siku hapa. Sikilizeni, mwenye maamuzi wa nchi hii. Nimeshukuru sana Samia juzi amekuja, amesema mkinichagua.